Unaondoka vipi na kuwa kabisa unajua hichi ni kipindi cha mvua na nimeshazoea kuishi mimi na wewe hapa, huoni kama nitateseka kungwi?
Umemaliza umeka kituo. Nisikilize MC. Nilikupenda sana lakini binafsi imenishinda. Mwanaume wewe pesa huna, muonekano huna, lakini show unakamia. Unataka nifanye nini? Hapa ndipo mimi ni mjamzito. Natakiwa nikae kutulia nimlee mtoto wangu. Haya, shida, tatizo.
Unasema wewe ni mjamzito? Ama ndio ile namba ambayo ilikuwa inakupigia kila siku imeandikwa Isa? Ninashindwa kukuelewa kungwi.
Kumbe jibu nalo. Vingine havistahili kuambiwa. Nadhani mwenyewe kumbe jibu nalo. Isa ambaye anapiga simu ndio baba K wa Kungwi OG. Sasa nisikize nikwambie. Wewe mayai yako kalie chipsi baba. Uwache wanaojua kutotoa watotoreshe.
Lakini sawa.
Kimekuleta nini hapa?
Ni swali gani ambalo unaniuliza? Labda tu nikujibu. Kilichoniita kwako ni hii hali niliyokuwa nayo. Familia yangu imeniambia niende kwa mhusika, na mhusika ni wewe, na ndio maana saa hizi niko kwako.
Unaleta sanaa kwenye jumba la maigizo. Unahisi kwa akili zangu zote na mambo yako ambayo unafanya ujanja ujanja, unaweza ukaniingiza mimi mkenge, univalishe mzigo ambao sio wangu, sio?
Isa, unamaanisha nini kuongea hivyo? Hii mimba ni ya kwako na mahesabu yangu yote yanaenda. Huyu mtoto atakizaliwa ni wa kwako. Sasa sihitaji kusikia kwa unachokiongea. Wewe tumkubali mtoto wako umlee. Kwani shida iko wapi?
Sijakengeuka akili, sawa? Na mimi sio mrahisi kiasi hicho. Usinijaribu. Toka nje.
Unasemaje? Mimi niondoke? Hii mimba ni ya kwako. Yaani nitoke niende wapi? Kwani mnakupa majukumu yenu? Leo hii wa kuongea unaoongea. Mimi siondoki.
Toka. Nikirudia tatu unatafuta matatizo.
Sawa. Mimi naenda. Ila ipo siku utakuja kukumbuka kwa unachokiongea. Kuna haja ya kumtafuta MC. Alo?
Kungwi,
Uko nyumbani kwako?
niko nyumbani hapa.
Nina shida ya maongezi na wewe. Naomba nije sasa hivi.
Karibu.
Asante Mungu.
Musa. Musa. Musa.
Naam blaza.
Vipi?
Fresh.
Fresh.
Kwema tu. Alafu blaza, nimesikia sauti ya Shemu katoka.
Ndio ametoka. Ila kuanzia leo Kungwi naomba asikanyage humu ndani.
Blaza bwana, kuna wakati inabidi uwe serious bwana. Wewe blaza, si wewe mwenyewe ndio ulinitambulisha kwamba yule ndio shemeji yangu. Iliwaje tena asiingie ndani? Akalikuwa ni shemeji yangu.
Na imani umenielewa. Nilichokiongea kinasikika na kinaeleweka. Sababu naamini wewe ni mtu mzima kwa sasa, sio mtoto mdogo. Nahisi nikikwambia hivyo tu inatosha. Nisimuone humu ndani.
Sawa blaza, japo wanasema mkubwa akosei, ila kwa hili haya bwana.
Karibu.
Asante. Ulivyoniambia uko nyumbani nilijua unanidanganya. Kumbe kweli uko nyumbani.
MC, mimi nimekuja hapa ili kuomba msamaha kwako kwa yote yaliyopita. Najua tulikuwa wapenzi na sababu ya kuachana mimi na wewe ni hii hali yangu ya kuwa mjamzito. Na mpaka sasa hapa ninavyoongea, mwenye hii mimba tayari ameshaikataa. Sasa naomba unisamehe sana MC.
Lakini unaposema nikusamehe, mimi mbona nimeshakusamehe muda mrefu sana na sijaona baya ambalo umenifanyia nishindwe kukusamehe Kungwi. Nimekusamehe tap tap screen.
Sawa, kama umenisamehe nashukuru sana. Mungu akupe moyo huo. Ila naomba nikuombe kitu. Mimi nilikuwa naomba unisindikize kliniki kwa sababu nikienda mimi kama mimi, madokta hawatonielewa. Siku zote tunapoenda kliniki sisi wamama tunatakiwa tuwe na wanaume zetu. Sasa nahitaji kupata huduma kwa haraka. Na ndio maana nikafikiria, nikaona msaada wangu ni MC. Na usiokijua mwenye hii mimba ameikataa. Mimi nafanyaje hapo?
Inawezekanika vipi? Wakati mimi ninachofahamu utaratibu wa kliniki, mwanamke mjamzito atakuwa aende kliniki na mume wake. Sasa wewe ulikuwa ni ex wangu na hiyo mimba sio ya kwangu. Inawezekanika vipi kupeleka mimi kliniki?
Hospitali hawajui kwa kitu, yaani wanachotambua unaenda tu na mwanaume. Hivi kwa mfano wakisema wachunguze huyu mimba yake itakuwa wataweza kule kufanya kazi? Hawatoweza. Yaani wewe ni kunipeleka itakuwa umenisaidia. Kwa sababu naweza nikaumwa mimi sasa hivi hapa. Siwezi kusaidiwa wala kupokelewa hospitali mpaka niwe na kadi linaonyesha mimba yangu iko vipi na inaelezea vipi. Nisaidie.
Sura sio roho. Na acha nikusaidie kwa sababu ulikuwa ni mwanamke ambaye nilikukubali sana katika moyo wangu. Nimekubali kukupeleka kliniki na kwa mimba sio ya kwangu. Acha nikachukue pesa ndani.
Hivi huoni kuwa na wanaume wawili ni umalaya?
Shoga yangu, wewe mambo mengine unachokesha. Umalaya design gani? Wanaume wenyewe sasa hivi wamepanda bei. Mimi na vijana wanaume vangu viwili. Huyo MC hana mbele, hana nyuma. Kila unachofanya kwake hewala. Hajui kwamba chochote zaidi ya kuvuta mibangi yake tu. Fadhali kwa huyo Isa. Isa mwenzangu kwao pazuri. Ana muonekano kokote unaingia naye. Kingine ana iPhone. Ya kwangu ikifa naenda kuchukua ya kwake. Haya, naanzaje kukataa? Alafu kingine tumeambiwa sisi tuwe na wanaume watatu. Mimi na wawili tu. Haya umalaya unakujaje hapo? Ah, nipunguze kidogo.
Ni kweli, ila nikushauri kitu. Unajua ukitaka kumtambua mwanamume anakupenda na ana mapenzi ya kweli, kitu kidogo tu. Tafuta mimba ya uongo.
Hapo kama kidogo inaniingia akilini na huu mwili wangu ina maana nitengeneze mimba, niende kwa Machete nikamwambie mimi mjamzito. Niende kwa Isa nikamwambie mimi nina mimba. Atakaye nikubali? Ah, ina kitu shoga. Inapaswa nimwambie ukweli.
Niko tayari. Tunaweza tukaenda kliniki.
Ah, uko tayari? Sawa, ila mimi kuna jambo nilikuwa nataka kuongea na wewe.
Ni kitu gani tena kati nimeshakwambia nimeshaenda kuchukua pesa ndani na niko tayari kwa sababu ya kwenda kliniki mimi na wewe. Kungwi, shida iko wapi?
Unajua katika maisha kila mtu ana msimamo wake na anataka kuishi na mwanaume wa design gani. Na mimi nadhani tayari uchaguzi wangu ushakuwa sahihi.
Unamaanisha nini Kungwi unavyozungumza hivyo?
Mimi sio mjamzito. Ila tu nilikuwa nataka mwanaume sahihi wa kujua shida ya mwanamke ni nini. Ni kweli ninachokiongea. Mpaka sasa nimejua mwanaume sahihi ni MC. Nimejua huruma yako, nimejua mapenzi yako. Umekubali mimba sio ya kwako kunisaidia. Kiukweli nakupenda sana.
Kungwi, nakupenda pia. Nakupenda sana.
Kukuhakikishia tu. Mimi sina mimba MC. Ila nimejifunza kitu kwako.
Mapenzi haihitaji pesa, yanahitaji kuliziana na kusafiana nia. Yule unayempenda inawezekana akawa hakupendi. Penda ambaye mtu alikuwa sahihi kwako. Nakupenda sana.